Saidi. Wananchi wa jimbo la Ruangwa wamepokea kwa furaha na matumaini makubwa uteuzi wa mbunge wa Ruangwa Kassim Majaliwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakizungumza na shirika la utangazaji Tanzania TBC, wamesema kutokana na utendaji wake, uwajibikaji na jinsi anavyojali shida za watu, Majaliwa atakuwa msaada mkubwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Kutoka Ruangwa, Asheri Chilewa ana taarifa zaidi.
Ni shamra shamra, shangwe na vifijo, hoi hoi na nderemo katika kijiji cha Nandagala, nyumbani kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ni mtu asiye na makuu, anayejitoa kusaidia watu wakati wote, asiyebagua kwa kila namna, anayejua wajibu wake kwa jamii. Na ndivyo wanavyosema wananchi wa kijiji cha Nandagala, nyumbani kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na hata wakazi wa mjini Ruangwa na pia wana CCM wenziwe.
Na kweli amefanya mambo. Majaliwa hajawahi kukaa ndani ya miaka 5 yake yote aliyokuwa mbunge wa jimbo hili la Ruangwa, akakaa miezi 2 kabla hajaja ndani ya jimbo la Ruangwa na kuangalia matatizo na matakwa ya wananchi wa Ruangwa. Hapa mjini ndio, unajua mijini mara nyingi sana hatuoni mbali. Hapa mjini hatuoni mbali. Lakini hebu waende humo vijijini waangalie watu wanavyosema Majaliwa kafanya nini?
Majaliwa ni mfuatiliaji wa mambo. Majaliwa hana majungu, hana makuu. Yaani kwenye majungu yeye huwezi ukamweka, ukimweka atakukimbia.
Bwana Joeli ni mwalimu, anafundisha shule ya msingi Nambilanji. Yeye amefunga safari hadi ofisi ya Chama cha Mapinduzi Ruangwa mjini ili kutoa pongezi, akisema wao waalimu hawatamsahau Kassim Majaliwa alipokuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya elimu, na kwamba nafasi aliyoipata sasa ni stahili yake.
Nafasi aliyoipata hiyo ameipata kwa sababu anaweza kuitendea kazi. Alikuwa katika ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI. Kazi alizozifanya kwenye wizara ile, kitengo cha elimu, walimu wote Tanzania wanajua matatizo yetu, walimu anayajua. Kwa hivyo mimi ninafikiri kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akasimama akamtoa kasoro yule mtu. Ni kitu ambacho hakizuiliki, yani kwa namna yoyote ile. Kama una mapenzi mema na nchi yetu, huwezi kuzuia hizo hisia, huwezi kuzizuia kwa namna yoyote ile.
Andrew Chikongwe ni diwani wa kata ya Nandagala, nyumbani kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Yeye anawataka wananchi wote wa Ruangwa kumpa ushirikiano.
Wilaya ya Ruangwa wote kwa ujumla, sasa tushikamane, tusije tukaichezea hii lulu tulioipata. Tukiendelea sasa hivi kuendelea na hali ile ya mabishano mabishano tuliyokuwa nayo wakati wa uchaguzi, haitatusaidia, badala yake itatudhoofisha. Mheshimiwa mbunge wetu ambaye sasa ndio waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatakiwa apate ushirikiano mkubwa sana kutoka hapa nyumbani. Anapokuja nyumbani apate faraja, na faraja hii italetwa na sisi wana Ruangwa tutakapomuunga mkono.
Kutoka hapa Ruangwa, mimi ni Asheri Chilewa.